Na swali jingine linasema, je, anaweza mtu kumuezekea maskini apate pa kulala, analala msikitini kwa pesa za fidia ya funga ya Ramadhani? Jawabu la, huwezi. Fidia ya Ramadhani ni kitu maalumu, ni kama kafara mfano wake. Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshaiweka mpango wake maalumu, habadiliki, ni ule ule. Lakini unaweza kumwezekea kwa pesa ya zaka ya mali kama unayo, na huyu mtu anastahiki zaka, taban anastahiki zaka, hana pa kulala. Kwa hivyo unaweza kumwezekea au kumpa mwenyewe pesa akaezeka, akanunua vitu akaezeka, vile vile unaweza kumfanyia, hakuna mushkila insha Allah. Masala pesa zaka wako maulama, yani wengine wameifanya kwamba wameidhayik sana, wameifanya kuwa nyembamba, wengine wameitanua sana, lakini kwa hakika makusudio ya zaka ni kwamba itumike katika mambo ya dharura ya maisha. Dharura ya maisha si kula tu, kula ni moja, kuvaa cha pili, makazi jambo la tatu, ndio dharura za maisha hizo. Kwa hiyo mtu alikuwa hana chakula, unaweza utampatia zaka. Mtu hana nguo ya kuvaa, utampatia zaka. Hana pa kukaa, hali kadhalika, kwa nini asipewe zaka? Kwa hivyo kama pesa ya zaka unayo ya mali, utamwezekea kwa hiyo pesa ya zaka. Lakini kama hamna pesa ya zaka, pesa hii unazungumzia wewe hapa, la, hii ni kitu maalumu, mpango wake maalumu, ushaikuwa taratibu zake maalumu, hazibadiliki. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.